والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أما بعد، معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na ratiba yetu ya ad-daura, daura Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah al-Ula, tumekutana tena kwa wakati huu baada ya salati al-maghrib kwa ajili ya muhadhara wenye unwani isemayo alhizbiyatu wa atharuha as-sayyi fi ad-da'wati ila Allah ta'ala, wa hizbiyya na athari yake mbaya kwenye da'wa, ulinganizi wa kulingania watu kwa Allah azza wa jalla. Muhadhara huu ni mpana sana. Muhadhara huu ni mpana sana, una kina kirefu, una maelezo mengi, kwa hiyo unahitaji muda wa kutosha, wakati wa kutosheleza ili kuweza kuipa haki yake maudhui hii. Lakini kutokana na dhiki ya wakati na kubana kwa ratiba yetu, tutalazimika kuzungumza ijapokuwa kidogo. Na pia lillahi alhamdu, tushawahi kuizungumza maudhui hii katika siku zilizopita huko nyuma, hasa katika kipindi cha mapambano ya moja kwa moja na mahizbi wa Ansari Muslim Youth Center. Tuliwahi kufanya muhadhara wa kuzungumzia maudhui hii katika uwanja wa Tangamano hapo Tanga mjini, ambao kwa kiasi kikubwa kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, wallahu dhul fadli alazim, watu wengi waliondokewa na ukoko pamoja na tongotongo za uhizbia, ikawa hawana budi ila kuwachana nao na kuwakimbia watu wake, jambo ambalo liliwapa hasara kubwa mahizbi na kusababisha kujenga chuki dhidi yetu na dhidi ya da'wa kwa ujumla. Kwa hiyo nitakayozungumza leo, naona hali nitakayozungumza leo hayatatofautiana sana na hayo niliyozungumza huko nyuma. Na insha Allah tukipata wasaa tena mara nyingine tutakuja kuelezea kwa kadri ya haja, kadri ya mahitajio. Leo nataka kuzungumza taarifu tu ya uhizbi, na sababu iliyopelekea kufanya hivyo ni baada ya muda mrefu tangu kuzizima fitna za mahizbi na kuwatanabaisha watu, kuwaweka katika njia ya sawasawa, na wao wakarudi nyuma kwa kuwa wamekosa cha kufanya na hawana cha kuwapa watu.
katika mambo ya ilmu, kwa kuwa faqidu shay'i la yu'tihi. Hivi sasa wamedhani kwamba watu wamesahau yale yaliyozungumzwa huko nyuma, kwamba yale yaliyopita watu wameyasahau. Kwa hiyo wamerudi tena upya, wanaanza kama kutoka katika ghaibuba. Yaani mtu mathalan alikuwa amezimia, sasa kama vile anaanza kupepesa pepesa macho, kwa maana kwamba atakurudisha yale mambo ya kihizbia ya zamani yaliyokuwa yameshapitwa na wakati, lakini wakitumia mbinu na silaha zao zile zile za zamani za jadi zilizowabwaga hapo awali. Na wakati ule ulikuwa tukiwaambia in kunta rihan faqad laqaita isara, ikiwa wewe ni upepo basi umekutana na kimbunga. Hawakufahamu maneno yale mpaka hali ilipokaa sawa, wakaona kweli hiki kilikuwa ni kimbunga. Sasa labda sasa hivi tuite tena mashambulizi haya kuwa ni asifatul hazmi, kimbunga cha maamuzi na maazimio, sio? Kwa hiyo tumeona kwamba iko haja ya kuwapa haki yao katika mkusanyiko kama huu. Masalafi wanakusanyika na huku wanafanyiwa hujuma na watu hao, alafu waondoke bila ya kupata kauli yoyote ya kuwatanabaisha juu ya hali hii, itakuwa si sawa. Wa ila watu hawa tayari washafutika katika ramani ya dunia, kwa maana maneno yao hayana athari, wapo tu, lakini uwepo wao huna athari yoyote kwa watu ikiwa wao hawatarudi katika mstari wa sawasawa. Kwa hiyo tunazungumzia kwa katika mlango wa kupita tu, maana wao kila mmoja katika watu katika mukhalifina na munharifina wanaokhalifu dawa salafia, yahsabuna kulla sayhatin alayhi, kudhania kila kishindo kiko dhidi yao. Kwa walidhani kwamba labda semina hii kwa ajili yao, Rafidha wadhani labda kwa ajili yao, Makhawariji wadhani labda kwa ajili yao. Kila mmoja ana wasiwasi, adhani kwamba kakusudiwa yeye. Kwa hiyo sisi hatukuwakusudia wao wala hatukumkusudia mtu bidhabt. Daura hii lengo lake ni kudurusu na kuyatazama mambo yaliyoko tuliyoko nayo hivi sasa, tukiunganisha na wakati uliopita, tukiutazama mustakbali wetu, tutakwenda vipi sisi katika kuitambaza na kuieneza dawa yetu. Hili ndiyo kubwa. Na wakati ukipita tunatwanga kulia na kushoto, mbele na nyuma, tunapiga tu kila likaa mbele yetu sisi tunatandika. Ndio mwenendo tunaokwenda nao sisi, kaja huyu piga, kaja huyu gonga, piga, hivyo hivyo ndio njia tunapita tunakwenda, lakini hatukuwa kusudia wao bidhabt. Nadhani haya mmeyaona katika durusi zetu zilizopita, kuanzia asubuhi mpaka mchana na hadi usiku, hali iko namna hiyo. Kwa hiyo nitaitumia fursa hii kuzungumzia alhizbia, na sababu ndio hiyo niliyoitaja. Maana sasa hivi mahizbi wa Ansar Muslim Youth Center hupita katika miji, baadhi ya vijiji, wakifanya kampeni wanaoipa jina la hakuna kulala, kama vile Chadema. Wachukua maneno ya kihuni wayaleta katika mambo ya dini, kwa sababu hao katika dini wenyewe wana lugha yao hiyo, na mudiri wao pia waandika. Sasa ile kampeni yetu ya hakuna kulala vipi? Kwa hiyo wakipita, si kwa maana kwamba wanatangaza sunna na kuwataka watu warudi katika sunna, au labda wanatangaza tauhid, wakafika katika miji wakakaa wakasomesha vitabu vya tauhid, wakawafunza watu aqida, katika kipindi hiki chenye changamoto nyingi za makundi mbalimbali. Makundi ya kirafidha yameota mapembe katika kila upande, watu wa tasawuf na bidhaa zao wamekuja juu, makhawarij wameota mizizi ndani ya mataasisi yao na misikiti yao, lakini wanapita wakifanya kampeni ya kuwataka watu wawe wanachama wa taasisi. Wanapita katika vile vituo ambavyo kuna masalia, kuna masaza yaliyobaki, wakataka kuyakusanya sasa ili wahuishe tena Ule uhizbia wao sasa wanawashajiisha watu wachukue fomu za wanachama. Ndizo harakati zinazofanya, huku tukijua sisi kuna misikiti, katika misikiti iliyojengwa kwa mali za Waislamu ahli sunna imeporwa sasa hivi, imekuwa ni misikiti ya kisufi na watu wanapiga madufu ndani yake, wao wako kimya kabisa. Haya ni ushahidi, kwa sababu waliacha dawa na wameendelea kuacha dawa. Dawa inayofanyika sasa hivi ni dawa ya utaasisi, kutaka kuhuisha taasisi, lakini wakati huo huo wakifanya harakati zao hizo, kila watakapokwenda wanawatuhumu masalafi kwa tuhuma za uongo, kwa kufanya talbis, kuyapinda maneno ya wanachuoni na mengineyo, pamoja na kwamba athari yao ni ndogo sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi katika watu wa sunna washapiga hatua kubwa katika mambo ya ufahamu wa manhaji sahihi ni ipi. Kwa hiyo lazima tuwape haki yao, lazima tuwape haki yao ya kuwafahamisha ili wajitambue. Maana as-saidu man arafa qadra nafsi, mtu mzuri, mtu mwema ni yule anayejitambua kadiri ya nafsi yake. Sasa asiyejitambua huyu ni mtu ghabi. Sasa inaonekana hawajijui, hawajitambui kwamba wao wana nafasi gani kwa watu hivi sasa. Nataka tuwakumbushe yale yaliyopita nyuma, pengine watakumbuka. Tutayataja baadhi ya mambo, kwa sababu haya tuliyotaja huko nyuma hawakuweza kuyajibu. Sasa nataka tuwakumbushe, wakumbuka hili. Kwa mfano, juzi juzi hapa palirushwa maneno katika magrupu, mimi nilimkumbusha tu zile milioni 200 za msikiti wa Moshi mzipeleka wapi? Kakaa kimya Bwana Salim Barahiani. Sasa mfano wa mambo kama haya nataka tuyakumbushe ili akumbuke, pengine anaweza kupata mauidha yeye na watu wake. Nazungumza maneno haya, nakumbuka alipozungumza muhadhara kama huu pale Tangamano, walileta barua mbili kutoka kwa wakili wakinidai kila mmoja adai milioni 200 kwamba nimewakashifu. Sasa hivi kwa sababu thamani pesa ni gharama za vitu zimekuwa juu, nitazungumza leo, alafu wakimaliza wataleta kila mmoja adai bilioni 1, alete barua kwamba nimlipe bilioni 1. Unielewa? Lakini sitaacha kusema, maana mtu aambiwa maneno ya dini, maneno ya sawasawa ya kumkumbusha, badala ya kujibu akimbilia kwa wanasheria, kwa maadvocate wa kitwaghuti. Ndio jibu lake hilo. Huu ni ugaidi wa kifikra. Sasa labda tuelezee katika kufahamishana, kwani huo hizbia ni nini? Inaposemwa hizbi, hizbia, yule hizbi, yule kadha, uhizbia sasa ule uvyama ule ni kitu gani? Ndio kichwa cha habari cha maudhui yetu na athari yake katika dawa. Sasa nataka nitaje vitu kidogo vinavyoendana na huu wakati mfupi tulionao. Kwanza ni kuhusu taarifu, na katika taarifu au maelezo yanayohusiana na hizbia, sitakwenda sana katika taarifu ya kilugha, kwa sababu hili wanawachuoni pia hulitaja katika taarifati, hutaja taarifu za kilugha, wakaanza kuelezea neno hizbi maana yake nini, matumizi ya neno hili ndani ya Qur'ani na kadha na kadha. Hayo mimi sitaki niyagusie kwa sababu ya kuchunga muda huu mfupi nilionao. Nitataja taarifu ambayo ndiyo tunaweza kusema ni taarifu muradi iliyokusudiwa, muradi wa neno hili katika hali ya sasa, alafu tutaichambua taarifu hii na kutolea mifano tu. Na katika taarifu nzuri za uhizbi ya neno hizbia ni taarifu aliyoitoa Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ahzabu Siyasiya fil Islami. Safiur Rahman Mubarakfuri ni mwenye kitabu kile Ar-Rahiq Al-Makhtum. Ukitaka kujua ni nani, ni yule mwenye kitabu Ar-Rahiq Al-Makhtum, kitabu cha sira. Nadhani wengi wetu hapa mnakifahamu kitabu hicho. Sasa bwana huyu ana kitabu kingine chaitwa Al-Ahzabu As-Siyasiya fil Islami, Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Yeye amearifisha al-hizbu, akasema hizbu Sinfun minan nasi tajma'uhum sifatun jami'atun au maslahatun shamilatun min rabitati al-aqidati wal-imani أو الكفر والفسق والعصيان أو رابطة الأرض والوطن أو القبيلة والنسب أو المهنة واللغة أو ما يشاكلها من الروابط والأوصاف والمصالح التي اعتاد الناس أن يتجمعوا عليها ويتكتلوا حولها. Hiyo ndio taarifu waliotaja Safiur Rahman katika kitabu chake Al-Ahzab As-Siyasiyya fi Al-Islam kwenye ukurasa wa 7. Maana yake uhizbi, hizbi ni kundi la watu waliokusanywa na sifa yenye kukusanya wasifu fulani, au waliokusanywa na maslahi yenye kuenea miongoni mwa vifungamanishi vya kiitikadi au na imani au viunganishi vya ukafiri na ufasiki na maasia au viunganishi vya kiardhi na miji au viunganishi vya makabila na nasabu au viunganishi vya kazi na lugha na yale yanayofanana na hayo miongoni mwa viunganishi na sifa na maslahi ambayo watu wamezoea kukusanyika juu yake na kukusanyika pembezoni mwake. Huu ni hizbi, au hilo ndilo kitu, ndio hicho ndio kitu kinaitwa hizbi. Alafu muhimili wa hizbi ni desturi yao, ile desturi yao, katiba yao ndio inakuwa bimanzilati al-asasi. Anaendelea bimanzilati al-asasi alladhi yanbathiqu anhu tanzimu al-hizbi. Ile katiba inakuwa katika daraja ya msingi, msingi ambao inachimbuka kwenye msingi huo nidhamu ya hizbu, wayambani alayhi, na hizbi inajengeka juu yake. Faman amana bihi, atakayeamini katiba hiyo, waataqadahu haqqan, na akaitakidi kwa ukweli kabisa, au kwa taabiri nyingine i'tarafa bihi, akaikiri katiba hiyo, wattakhadhahu asasa at-taharruki wal-amal, akaifanya katiba hiyo ndio msingi wa kutaharaki wa harakati na matendo. Intadhama fi dhalika alhizbi, anakuwa yeye tayari ashajiunga kwenye chama hicho au kwenye hizbi hiyo. Wasara fardan min afradihi, na atakuwa sasa ashakuwa ni mwanachama katika wanachama wake, au anachukua anakuwa mmoja katika watu wake. Wa rubbama udwan min a'dha'ihi, na huenda akawa ni mwanachama katika wanachama wake, au ruknan min arkanihi, au ni nguzo katika nguzo zake. Wa man la fala, na yule ambaye hakukubaliana na katiba hiyo basi hatakuwa katika hao. Idhan fadusturu huwa asasu alwalai walbarai, ile desturi ile katiba yao, ule mwongozo wao walioweka ndiyo msingi wa kupendana, ndiyo msingi wa kuchukiana, ndiyo msingi, ndio walitihadi waliftiraqi, ndio msingi wa kuwa kitu kimoja na ndio msingi wa kutofautiana. Wataaduli watakhadhuli, ndio msingi wa watu kufanyiana uadilifu na ndio msingi wa kunyimana nusra. Uhizbi uko namna hiyo. Wengine wanaarifisha, wanasema, wanakusanya yote, wanasema ni alwalau walbarau dayiq, ni watu kufanya yale mapenzi na chuki wakazijenga katika mfumo, katika sehemu dhiki finyu. Hii ndiyo taarifu inahitaji ufafanuzi. Tukifafanua hapa ndio mambo yanakuwa wazi, ule uhizbi unaonekana. Sasa kwa taarifu hii nasema kwamba kila asiyekuwa salafi ni hizbi. Kwa taarifu hii, kila ambaye si salafi, hayuko katika manhaji ya salafi, huyo ni hizbi. Lakini uhizbi unagawanyika katika makundi haya mawili.
Kwa mujibu wa matumizi ya Qur'an, kuna uhizbi, yani hizbu rahmani, yani hizbullah, na si kwa kujiita hii hizbullah ndio sawa sawa na ile alfirqatu najia tuliisoma katika darsa ya hadithi ya baada alfajri, hizbullah. Alafu kuna hizbu shaitani. Hii hizbu shaitani ndiyo ile yale makundi tuliyosoma katika darasa ya hadithi ya baada alfajri, makundi 72. Makundi 72 yote yanaingia katika hizbu shaitani. Kwa ukiisoma Qur'ani utakutana na aya zikizungumzia masala ya hizbi, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa hiyo nataka ifahamike kwanza hivyo, alafu ndio nitarudi katika kusherehesha maneno haya aliyoyataja Al-Allama au Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Lakini pia tunatakiwa tufahamu kukataa uhizbi kwa maneno na kuudai usalafi kwa maneno kinyume na ule uhalisia wake hakumfanyi hizbi awe salafi. Na sisi salafi bwana, sisi salafi, lakini maneno. Alafu ukataa ule uhizbi na hali ya kuwa wewe uko ndani yake, hakukufanyi wewe kuwa ni salafi, bali vile utakavyokuwa katika itikadi yako, kauli zako na vitendo vyako ndivyo vitakavyokuhukumu wewe uwe katika manhaji ya salaf, katika alfirqatu najia na hizbullahi, na kinyume cha hivyo basi utakuwa katika hizbu shaitan na katika zile 72 firqa, waliyadhu billah. Kwa masala hayo katika daawa, ikawa mtu hudai tu kwa mi salafi bwana, mi salafi bwana, la, si kila anayedai usalafi anakuwa ni salafi. Na usalafi sasa hivi imekuwa ndio dili, kila mmoja audai, lakini hapo mwanzo walikuwa watu walikuwa wakiupinga dawa kongwe, watu hufuata mifumo kongwe dunia. Sasa hivi sisi ndio masalafi. Salafi gani hao? Kwa hiyo ukiitazama taarifu hii, kitolea ufafanuzi wake, mahizbi ni kundi la watu lililojikusanya kwa sifa fulani, ikawa kuna maslahi fulani yamewaunganisha, ima maunganisho ya kiitikadi na imani. Kwa mfano, sote sisi hapa tumeunganika katika akida moja, itikadi moja, imani moja, mfumo mmoja wa da'wa, na misingi yetu ni iko aina moja katika kuipeleka da'wa. Itaangaliwa misingi hiyo na mifumo hiyo mlionayo, utaratibu huo mlionao ndio ule aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika namna ya kuendea mambo ya kiitikadi na imani, mambo ya kiibadat, mambo ya uendeshaji wa da'wa na mingineyo. Je, ndio yale yale, ndio utaratibu ule ule? Mapenzi, yani kupendana na kuchukiana kwaja kwa msingi huo? Ikiwa ndio hivyo, fa antum hizbullah, nyinyi ni hizbu ya Allah na mtakuwa hamna dhammu katika hilo, na nyinyi ndio alfirqatu najia, na nyinyi ndio aljamaa, na nyinyi ndio at-taifatu almansura, na nyinyi ndio ahlul hadithi wal athar, sammi ma shi'ta, na nyinyi ndio ahlus sunnah wal jamaa, ikiwa iko katika hali hiyo. Lakini ikiwa mmeunganishwa na misingi wa kiitikadi na imani, lakini itikadi mbovu au itikadi mbovu au mna bid'at katika masala ya ibada au shirkiyat, au mna mifumo mibovu inayokhalifiana na mifumo ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawa ya salaf, kwa kinyume na hiyo, dawa yenu na mifumo yake iko tofauti na hali hiyo, mapendana na kuchukiana kwa misingi hiyo ya umoja wenu usiokuwa wa haki, taratibu zisizokuwa na haki, basi nyinyi hata kama mtagaragara na mkalia mkadai kwamba nyinyi mko katika salaf na hizbullah, itakuwa si kweli. Nyinyi mtakuwa katika hizbu shaitani. Kwa masala haya katika daawa. Kwa hiyo mimi nataka haya tunayozungumza alafu tujipime, manake kadhalikum kuntum min qablu famanna Allahu alaykum.
Hivi ndio nyinyi mlivyokuwa kabla ya hapo, Allah akawaneemesha. Watu wengi humu walipita katika hizo jamaa za Ansar Sunna. Sasa yale nitakayosema hapa mtaniambia kweli au uongo, kwamba kweli tulikuwa hivi, kweli tulikuwa hivi au hatukuwa hivyo. Tayib. Kadhalika itakapokuwa watu wamekusanywa na kiunganishi cha ardhi na utaifa, inawezekana watu tusipoungana kwa kitu kimoja, tumekusanyika kwa sababu ya umiji, umoja wa watu wa Mbeya, umoja wa watu wa Tanga, umoja wa watu wa Sambani, umoja wa watu wa Zigua, umoja wa watu wa Tabora na mfano wa hayo, kwa sababu ya ardhi yao, kwa sababu ya ardhi zao. Umoja wa Afrika, ule ni uhizbi, ni uhizbia. Kadhalika au kabila na nasab, mkaunda umoja wenu huo, umoja huo waangalia kabila, umoja wa Warangi, umoja wa Wasambaa, Wazigua, Wadigo, Wabondei, umoja wa Wazaramu, Wandengereko, watu wakaweka umoja wa Waarabu, Waarabu wa Kihadharamauti, Waarabu wa Kiomani, umoja. Ikawa kunaangalia mambo ya ukabila na nasabu na unsuria, ule ni uhizbia. Au ilmihnati wallugha, au kazi na lugha, tukaunda umoja wetu, umoja wa wafanyakazi fulani, wafanya biashara, umoja wa walimu, au wanaozungumza, umoja wa wenye kuzungumza Kiswahili na mfano wa hayo. Anasema wama yushakiluha min arrawabiti, na yanayofanana hayo katika viunganishi, wal awsafi, na sifa, wal masalihi, na maslahi, allati i'tada an-nasu an yajtami'u alaiha, na yanayofanana hayo miongoni mwa viunganishi na sifa na maslahi ambayo watu wamezoea kuungana juu yake, wayatakatalu haulaha, na kukusanyika pembezoni mwake. Pia umoja wa klabu za mipira, mna umoja wenu, mna umoja wenu wana Simba, umoja wenu wana Yanga, umoja wenu wana Kimanumanu, sio? Mna umoja wenu wenye, ule ni uhizbia. Haya ndiyo yaliyotajwa na Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri katika kitabu Al-Ahzabu Siyasiya fi Lislam, kurasa wa 7. Isitoshe, katika sura mandhari hiyo sasa ikawa ile katiba yao waliojiwekea katika umoja huo, mara nyingi kunakuwa sasa kuna mwongozo na katiba ambayo iko, wakaifanya kwamba ndiyo katika bimanzilati al-asasi alladhi yanbathiqu anhu tanzimu alhizbi, ndiyo iko kwenye daraja ya msingi ambao inachimbuka kutoka kwenye msingi huo nidhamu ya chama. Nidhamu ita chama, ita jumuiya, ita taasisi, ita kadha, ita utakapotaka, sami mashita, ita madhehebu, lakini tayari mna katiba yenu ambayo ndiyo inaongoza katika mkusanyiko wenu huu. Wayambani alaihi, na inajengeka juu yake, ni juu ya katiba hiyo. Faman amana bihi, atakayekubali, waataqadahu, na akaitakidi, ikawa iko kwenye damu yake kwamba mimi ni mwana fulani, mwana chama fulani, watu wakajinasibisha mpaka wakajibandika, wakafanya tabani, ikawa yeye ni mwana Simba. Mwana maana yake nini? Mtoto, sio? Mimi mwana Simba, mimi mwana Yanga. Akajibandisha, akajibandika hilo, akawa amejenga juu yake itikadi yake au imani yake kwenye hilo, au ameikiri. Watakhadhahu asasa at-taharruk wal-amal, na akaifanya katiba hiyo na nidhamu hiyo ndiyo msingi wa kutaharak, ndio msingi wa amal. Intadhama fi dhalika alhizb, mwenye kufanya hivyo atakuwa amehesabika kuwa ni katika chama hicho au katika jumuiya hiyo. Wasara fardan min afradi, na atakuwa ni mmoja katika watu wake. Wa rubbama udhwa min a'dha'ihi, na huenda akawa ni kiungo, yani mwanachama katika wanachama wake. Au rukna min arkanihi, au akawa ni kiongozi katika viongozi wake. Waman la fala, na asiyekubali hilo hatakuwa katika wao. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kipo baada ya viunganishi hivi Tayari kuna katiba fulani ambayo ndiyo inaoongoza, kinyume na kitabu cha Allah, kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mengi kweli yatoka kwenye kitabu, lakini mengine yanakhalifiana na kitabu, yanakhalifiana kitabu na sunna. Ikawa sasa ad-dusturu huwa asasu alwalai walbara, ile dusturi ambayo ni katiba imewekwa ndio msingi wa watu kupendana na kuchukiana. Ikawa usimpe huyo, huyu si mwanachama wa taasisi, mpe huyo mwanachama mwenzetu, tumchangie kwa sababu ni mwanachama mwenzetu, tusimchangie kwa sababu si mwanachama wa taasisi, tukamzike kwa sababu yule ni mwanachama mwenzetu, haina haja kwa sababu yule si mwanachama mwenzetu. Ikawa kuna alwala walbara kwa sababu ya desturi iliyowekwa. Huo ni uhizbia, kwa sababu tayari tumeshazifunga zile haki za Muislamu kwenye kifungo dhaifu kabisa, finyu kabisa, na hali ya kuwa haki za Muislamu ni pana, haki za Muislamu ni pana. Hakuna kitu kingine kitakachowaunganisha au kuwatenganisha zaidi ya Uislamu. Sasa kama kuna katiba tena yatuingizia vitu sisi vya kutuminya na kutufanya tuwe katika vikundi vikundi, huo ndio uhizbia. Sasa pengine labda kabla sija kwenda mbele, mtu anaweza kusema katika nchi kama hii, nchi ya Tanzania na nyinginezo mfano wa hii, kuna taratibu za uendeshaji mambo. Huwezi kukusanya watu mahali popote pale ukawa una genge la watu, ima kulisomesha au kulitumikisha au kushirikiana katika jambo fulani, yani mkawa mna nidhamu fulani bila ya kufanya utambulisho kwenye serikali, mkasajili kile kikundi chenu. Huyu ni mambo ya kifedha, mambo ya kibiashara, mambo ya kitaaluma, mambo ya kidini na mambo mengineyo. Ni lazima muwe na utambulisho katika serikali. Utambulisho huo ukiukubali kule ni katika masharti yake, lazima muwe na katiba. Sasa kama ndio hivyo, kama huo ni uhizbi, sasa tutaukwepa vipi? Nafahamu hili limefahamika. Hili tunalozungumza hapa, nilitangulia kulizungumza, halina mahusiano na haya ninayosema sasa hivi. Sisi tunasema na tunakariri mara nyingi, tushalikariri hili zaidi, tumekariri hili zaidi ya mara moja kwenye vikao mbalimbali na mihadhara mbalimbali, bali hata katika uandishi tumeshaandika zaidi ya mara moja katika kuibainisha da'wa yetu. Sisi tunasema mifumo hii ya jumuiyati na taasisi za kidini hazina kheri ndani yake, lakini ikibidi, ikiwa hakuna budi na kuna dharura katika hali kama hii, basi watu kufuata mfumo uliowekwa katika serikali ya kujitambulisha wao kwa kadiri ile haja yake, kwa sababu ad-dharura tuqaddaru biqadariha au biqadriha, tuqaddaru biqadriha. Dharura, mambo yale ya dharura ambayo hayana budi hukadiriwa kwa kipimo chake, kwa kiwango chake. Katika kusajili hizo taasisi na jumuiya za kidini, hakuna sharti la kwamba jumuiya ya kidini itafute wanachama kama vile vyama vya siasa, kama Ukawa. Ikawa kuna kusaka wanachama sasa, mpite mtaa hadi mtaa, nyumba hadi nyumba, kijiji hadi kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa, eti mpite msake wanachama. Hakuna sharti hilo katika usajili wa taasisi na jumuiya. Mnatakiwa mjitambulishe nyinyi ni kina nani, wadhamini wenu kina nani, lau kama natokea jambo, nani masul, nani na nani, atawajibishwa nani, mwakaa mashauriano na nani, maamuzi hayo yametoka wapi, utaratibu wake ni upi, kituo chenu kiko wapi. Mjitambulishe namna hiyo, kazi zenu ni nini, pamoja na kutaja CV zenu mtakaojidhihirisha pale mtakao kwenda, yani historia yako na taarikhi yako, wewe ni nani, umesoma wapi, umezaliwa wapi, kadha kadha kadha, hayo mambo yapo. Kwa hiyo unatakiwa ufanye lile ambalo halina budi kulifanya. Huo ndio utaratibu ambao upo na watu wote wanafahamu. Kwa hili masalafu, ukiacha mahajawira, masalafi wote wanalikubali kwamba hili ni jambo Katika nchi hii limekuwa ni dharura, na hatuwezi kufanya hilo ila kwetu, hatuwezi kufanya dawa, hatuwezi kufanya mambo yetu ila tupitie utaratibu huo, na masalafi wakaamua kupitia utaratibu huo. Hajawira kwa dhahiri wao wanapinga, hakuna dharura. Dawa unaweza kufanya hata ndani ya gari, dawa unaweza kufanya hata chumbani kwako, sio lazima kadha, si lazima kadha, lakini waongo, waongo wakubwa. Na wao pia wamesajili ima RITA au Wizara ya Mambo ya Ndani. Lazima usajili, lazima ujitambulishe, lazima. Kwa hiyo watu hutosheka na zile dharura zilizowekwa. Sasa kama nyinyi Waislamu Ahli Sunna, kwa mfano kama sisi hapa Ahli Sunna wal Jamaa, tuko na markazi yetu, tuko na ndugu zetu katika kituo hiki na vituo vingine hapa nchini. Kazi zetu ni kusomesha na kufanya dawa. Tumeshajitambulisha, tosha. Wale waliokuwepo sasa katika vijana, waalimu watapewa kazi zao za kusomesha, watakuwa ni waalimu, wasimamizi wa kadha watakuwa wasimamizi. Hakuna haja ya kufanya kampeni za hakuna kulala kuwatafuta wanachama. Muwapeleke wapi? Ule ni uhizbia. Lazima, ndio maana wao wana wanachama kidogo, sisi tuna wanachama wengi, na kuweka maada za wanachama kwamba walipia kuingia, kiingilio cha wanachama kuingia. Hasa watu kuna kiingilio cha kuingia kwenye sunna. Hao wanafanya na wajamaa huko mbali huko. Kuna baadhi ya vijiji ukisikia taarifa zake utashangaa wewe. Mtu amekuja mwenyewe anataka kusilimu. Sasa mtu auliza, ukitaka kusilimu shilingi ngapi? Anambia shilingi 10,000, alafu tuna jogoo. Kuna watu wasilimishwa kwa hela. Sasa mimi wewe nitatafuta jogoo, nikipata nitakuja kusilimu. Na hao wataka kuingiza watu kwenye sunna kwa hela. Penda pesa kweli kweli. Kuna kiingilio. Usipolipa akifika muda wanachama wako umekufa. Wewe si mwanachama hai. Haya pia wanayo. Nauliza swali, na wazulia? Sheikh hapo huko hapo mlangoni. Na wazulia? Haya. Sasa hivi wanapiga hesabu, tukiwa na wanachama 500,000 tu. Haya wameandika kwenye magrupu yao. Tukiwa na wanachama 500,000 tu, kila mmoja akatoa shilingi 500, hizo ni milioni 250. Iko message moja wairusha kwenye grupu yao, sisi tumeipata. Ulafi tu. Na zile milioni 200 zile mlizipeleka wapi? Zile 200 nyingine zile mlizipeleka wapi? Za msikiti. Kwa hiyo ile katiba yao ndio msingi wa alwala walbara. Katika vipengele ambavyo kunavyo katika katiba iliyobadilishwa mwaka 2005, katiba yao ambayo ilifanywa marekebisho, niko nayo mimi. Wakasema mtu akiwa katika taasisi ya Ansari Muslim Youth Center haruhusiwi kuwa katika taasisi nyingine yoyote wala chama chochote cha kisiasa, huruhusiwi. Kwa maana kwamba hapa pakiwa na taasisi ya Ansari Muslim Youth Center na hapa na taasisi ya Darul Hadith na pale taasisi ya Darul Ulumi, wewe maadamu umeingia kwenye taasisi ya Ansari huruhusiwi kuwa katika Darul Hadith. Na unataka kuwa Ansari unatakiwa utoke Darul Hadith. Sasa haya mambo mmetoa wapi? Huo ndio unaitwa uhizbia. Na pia katika mambo tuliyoeleza wakati ule na sasa pia tuwaambia tena, hivi ni vipengele vya kihizbia mmeviweka, lakini mwashindwa kuvitekeleza kwa baadhi ya watu, kwa sababu mapendana nyinyi kwa maslahi na mwachukiana kwa maslahi yanapokwisha. Kuna watu wamedumu katika umudiri wa majimbo kwa muda mrefu, wakati huo huo wakiwa ni viongozi wa siasa na wakati huo huo wakiwa ni viongozi wa taasisi. Na nyinyi wajua, na mmoja alikuwepo hapa Pongo. Baada ya watu hapa Pongo kubadilika na kufuata dawa salafia, wakaachana na mambo ya Ansari Muslim Center, yule bwana akazunguka akatafuta watu huko mtaani, wakaunda kigenge cha watu wanne. Mmoja katika hao alikuwa ni mwenyekiti wa chama fulani. Sasa nyinyi si mwasema kwamba asiwe mwenyekiti taasisi fulani, asiwe sijui nani, lakini kwa sababu wana maslahi katika hilo. Kwa hiyo alwala walbara, msingi wa alwala walbara wameuweka kwa maslahi, maslahi binafsi. Watu wapendana, utazuiliwa wewe usitoe khutba hapa nini, wewe wapinga taasisi. Taasisi ni dini. Kuna watu wangapi wamezuiliwa? Kuna watu wengine wala hajizungumza kitu. Mtu yuko Mombasa, yuko wapi, yabandikwa barua Mirerani, wapi, Fulani asizungumze katika msikiti kwa sababu si katika watu wa taasisi. Hiyo dini yapelekwa namna hiyo basi. Sasa mtu akija akiulizia uhizbia watu uko wapi, huyo atakuwa zuzu au zezeta, hajitambui, hajielewi. Sasa mambo haya athari yake ilivyo, nakwambieni, miongoni mwa athari yake katika dawa ni kufanya ni kujalia ile madi ya batili ienee, batili isambae kwa nguvu na haki iwe isiwe na nguvu ya kuenea. Kwa sababu naamini ya kwamba hizi taasisi zilizowekwa hizi za kujenga mashule na mahospitali, watu wakaona ndio maendeleo, ndio watu washafika mwisho. Taasisi hizi hazina uwezo wa kuwatoa maduati wa kisawasawa. Uwezo wao ni kuwaajiri maduati. Kuna demu nzuri sana toka Mombasa, kuna demu nzuri sana yuko Nairobi. Kazi yao wao ni kuajiri watu wale wanakuja kwa ajili ya maslahi pale. Utamlipa mshahara mkubwa atabaki, mshahara ukipungua au sehemu fulani mshahara umeongezwa 5,000 tu atahama. Kuna watu wamehama kwa sababu hapa alikuwa apata mathalan 145,000, kule kuna 150,000 na 50,000, yani ile 5,000 tu ahama aenda sehemu nyingine. Sasa kazi yao ni kuokota okota. Kwa hiyo hawana uwezo wa kupitisha dawa katika mujtamaa. Walipoanza mwanzo walionekana na nashati ya dawa toka vijijini kwenda kule, rudi huku. Maslahi yalipoingia ikawa hawana uwezo tena wa kufanya dawa, na hasa pale taasisi ya Al-Haramaini na Abu Hudhaifa na wengine ilipokuwa imefungwa taasisi ile, ule udhaifu ulionekana katika taasisi zile, ikawa dawa inakufa. Sasa kufa kwa dawa, kwa kuwa watu hawafanyi dawa, hawatoki kwenda kufanya kulingania watu, kusomesha watu, vile vitengo vya misikitini vilivyowekwa sufa na nini watu kusomeshwa havipo tena. Misikiti mingine ikawa inakufa na mingine wanalala mbuzi, hakusaliwa kabisa. Sizungumzi kwa chuki, haya mambo yapo, lakini kama wewe utatokea mathalan wewe salafi ukasema mimi nataka nikauishe ile msikiti, utazuiliwa, watakuzuia. Au mathalan wale maduati waliokuwa pale hawajielewi kabisa, hawana uwezo, kama ni kuzungumza ushia, kuzungumza makhawari, hawana uwezo huo. Atokee salafi aseme mimi nataka nije nizungumzie ushia, hawatakubali. Afadhali ushia uwepo uendelee, lakini salafi asije. Nitakupeni mfano, hawa mtaki mfano. Mfano kule Pangani, katika watu waliomezwa na uhizbia wa Baraia ni moja ni watu wa Pangani. Mpo kina Sheikh Mbwana, wamemezwa moja kwa moja na ule uhizbia. Sasa pale mashia wana harakati ilikuwa hasa alipokuwa bwana mmoja akiitwa Mbarak, bwana mmoja kutoka Magunyani huko, ajifanya kama sharifu sharifu hivi kama kawaida yao. Sasa wale watu wa Pangani wakaona hali hii bwana ngumu, na hapa hakuna shekhe yoyote wa Ansari Sunna anayekuja hapa kufanya japokuwa kalima ya kutuweka sawa kuhusu hawa mashia. Wale wenyewe wakaona basi tumuite bwana Abul Fadhili kule, tumuite bwana Mafuta aje hapa azungumze mashia, atahadharishe kuhusu balaa hili. Ule bwana alikuwa wakati ule bado yuko kitandani, mgonjwa, hajaanza kutaharaki kama sasa. Taarifa zikafika hapo makao makuu Pentagon, sio bwana, jamaa wataka kufanya muhadhara pale, lakini tumuite mtu fulani. Hakuna, hatukubali kwa sababu yeye si mtu wa taasisi, yeye anapinga taasisi yetu. Bwana mkubwa akapigiwa simu, bwana shekhe, kulikuwa na hivi na hivi. Alakhi Salim Humudi alifanya hivyo, shekhe, kuna hivi na hivi na hivi, lakini tunaona katika maslahi alakhi yule aje azungumze hapa msikitini kwetu. Nyote mmesikia mrushiana clips hizo kwa njia za WhatsApp, watu walizisambaza. Asema taibu, yeye alikuwa apinga taasisi, sasa aje yeye aseme Ansari yafaa, alafu ndio apewe nafasi azungumze. Kwa maana kwamba usipokubali hivyo hauruhusiwi, wapotelea mbali ushie uenee na Pangani nzima hiyo ya mashia, lakini sharti uitakase taasisi kwamba taasisi ya Ansari haina neno. Alisema hivyo kwamba taasisi ya Ansari haina neno. Kwa nini haina neno wakati ile milioni 200 hujazirudisha? Haina neno vipi sasa? Sasa huo ndio uhizbia wenyewe, kwa sababu uhizbia katika vyama vya siasa uko wazi, wala huhitaji maelezo.
Lakini huo umejificha ficha katika vazi la sunna, huu ndio uhizbia wenyewe. Sasa kuna bado mtu anashaka katika dini yake kwamba hili jambo, kwamba jambo hili halina ubaya. Kuna mtu anashaka katika hilo. Kwa hiyo sisi tuna mifano hai inayojionyesha kwamba wao wamekaa kiuhizbia tu, hakuna kitu kingine. Nitakupeni mfano mwingine. Wakati mwanzoni ile dawa ilikuwa haijapata nguvu, yani kwa maana kwamba Ansar Sunna ndio wako kwenye na mahadi imeanza kule, mahadi Imam Shafi Al-Haramain walianzisha mahadi Imam Shafi kule, wakamleta pale, akawa Abu Hudhaifa yupo na kuna jamaa mmoja hivi nimemsahau jina lake, aitwa Hamid, kitu kama hicho, nilikuwa nikisomesha naye kule Hamid. Wakawa wamewekwa pale mahadi Imam Shafi, ni kama wasimamizi, alafu kuna walimu walitoka Kenya. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna walimu ambao walimaliza Madina, huyu Sheikh Ali Zuberi na Ali Kiroboto hawa, lakini Sheikh Saidi Omari maarufu anamuita Saidi Alamtara na wengine, wale walikuwa ni walimu pale. Wakati ule Al-Haramaini iko katika usimamizi wa Marzuq. Sasa wale waomba mshahara mdogo, tuna majukumu sisi, tupeni mshahara wa kutosha, tutaendesha mahadi hii. Salimu akizunguka huku Barahiani amwambie wale yatosha hiyo hiyo hiyo. Yaani angesema kwamba kweli waongezewe, wangefanya maarifa japokuwa nusu ikaongezwa. Lakini akikaa anambia hiyo hiyo yatosha, anataka baki, asitaka aondoke. Wale jamaa wakaona kama uongezi ndio huo, sisi tuondoka. Kina Zuberi waliondoka kule kwa sababu ya mshahara. Nani hajui hili? Sababu Hashim pia hujui? Maana wale umemaliza na wewe, umesoma na wewe bwana. Wakaondoka pale kwa sababu ya mshahara, wakaacha vijana pale wa Kiislamu, wakaacha kuwasomesha kwa sababu ya mshahara. Barahiani kabana pesa. Wakaondoka kwenda kanisha Darul Hadithi. Ikawa Darul Hadithi iko pale maeneo ya karibu na NMB, pale karibu na msikiti wa Sunni. Pana kijichumba fulani umepewa, ikawa wasoma pale. Wakati huo Darul Hadithi ilipoanza mwaka 97 au 98. Wametengana kwa sababu gani? Dini au dunia? Nijibuni. Dunia, hakuna kitu kingine. Wakatengana, ikawa kuna uhasama, maneno makali, wale hawana kitu, wewe wale hivi, wakawa wanatwezwa kwamba hawana kitu, hawana hivi na hivi, waleta hiki, maneno mengi yakasema. Na mmoja katika wale waliohama alikaribia kumwambia Bwana Salim Barahiani uso kwa uso, akiwepo Maruzuku, anasema huyu umeona huyu uso wake ni wa Abu Bakari, lakini moyo wake ni wa Abu Jahli. Astaghfirullah. Naam. Hajasema hayo. Haya yafikia vipi mambo haya mpaka kufika huko? Ni kwamba watu watakasimiana na kutoleana maneno makali kwa sababu ya maslahi. Nasema bwana, anayechukia na achukie bwana. Lakini si hii ni historia, mimi nitaiandika hii insha Allah. Hii ni historia isema wazi. Wale wakaenda zao Darul Hadith, vijana wengi wamepita kule Darul Hadith tangu wako kule kwenye ile kodo kule NMB mpaka walipohamia kwenye msikiti wa Ibadhi kule Darul Hadith. Wakati huo wakahamia kwenye ile msikiti wa Ibadhi, ule msikiti ni Ibadhi mpaka kesho kutwa. Darul Hadith ikawa iko pale. Wakenda na wao wenyewe kwa wenyewe, maslahi yakawagawa pale. Sijui kwa undani zaidi kitu gani kilichowagawa, lakini kuna maslahi na watu kurushiana maneno. Likakatika kundi, likaondoka na usajili wa Darul Hadithi, likienda sehemu moja kiitwa Nema. Kulikuwa kuna mabanda ya kuku kule Al-Haramaini, yale ndo wakayatumia, ikawa ndo wafanya madarasa kule. Nasema kweli uongo jamani, wale wenye kujua? Ndio sawa, ndio kweli. Al-Haramaini walijenga mabanda ya kuku kule Nema, walikuwa wana shamba. Sasa baada ya Al-Haramaini kufungwa au baada ya shughuli kuisha kule, yale mabanda yale wakayafanya kuwa ni madarasa, kwa ni madarasa ya Darul Hadithi iko kule sasa. Sasa kwa kuwa wameondoka na usajili, wale wakasajili Darul Ulumi, ikasajiliwa Darul Ulumi pale chini ya Ali Zuberi au Sheikh Ali Zuberi, na kule yuko Sheikh Shafi na wenzake, Sheikh Abdurrahman. Baada ya Al-Haramaini kufungiwa kwa muda fulani, ikawa kuna mgao wa mali za Al-Haramaini. Hapo palikuwa na kazi kubwa sana. Ile kesi ishafutwa mahakamani, Barahiani akataka kuwapora wale kule watu wa Darul Hadithi lile eneo, shamba lile na ile madrasa, asema yake, kaachiwa yeye kwa sababu Al-Haramaini ya babake. Basi akadai kweli kweli kwa nguvu mpaka mahakamani watu wakenda. Sasa hawa ni ahli sunna wenzako kama unavyodai. Haya kitu gani? Sisi hapa watupeleka mahakamani kwa sababu sisi tumekuja na madhehebu mapya kama unavyodai. Hawa nao uliwapeleka mahakamani, makesi, mawakili, pesa zikenda. Mimi nawashangaa sana wakina Alizuberi na kina Shafi Abdurrahman yetu amtetea Barahiani. Ah, bwana yule mafuta bwana hivi mmesahau leo alivyowafanya, au kwa sababu mlitofautiana kwa sababu ambazo si za kidini. Sasa mapatana kwa sababu zisizokuwa za kidini tena, sio? Unganeni, unganeni, lakini mfahamu kwamba in kunta rihan faqad laqaita isara. Kule kesi zikenda kule, bali basi kuna mwalimu akawa ameachwa kijipikipiki, sijui ni Watco, sijui pikipiki gani, Barahiani pia aidai yake pikipiki yetu Al-Haramaini, pikipiki yadai yatoka acha mafuta mwenyewe enda zake kwenye darasa, haitaka. Hivi kweli hapa pana mambo ya dini hapa au kitu gani? Tukisema sisi muona kwamba kama vile tunawakashifu watu hao, lakini hawa hawataki dini. Wale wakaendelea na shughuli zao, Darul Hadithi ikawa inaendelea kule, na imeshakuwa taasisi kubwa. Utaona magari makubwa makubwa, Malindi Cruiser, imeandikwa Darul Jumuiya Darul Hadith. Na ikawa kuna vijinema vimeingia kidogo pale, mpasuko. Ilipoingia neema tunao wakagawana. Hiyo hayo pia tunajua, kitu tumekaa kimya, lakini leo tutasema iko mara nyingine tutakuja kutaja hivi na hivi na hivi kwa sababu ilikuwa hii, mkitaka kufanya hivyo. Kwa almuhimu, hii ndiyo athari mbaya ya uhizbia, kuwagawa Waislamu, kuwagawa maduati katika makundi makundi kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Wewe uko kinyume na taasisi, yule si mwanachama bwana. Sasa kama si mwanachama, alafu wazitumia hadithi ovyo ovyo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watumia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ovyo ovyo. Mtume amesema usuli, niandikieni. Kila man talaffadha la ilaha au bila ilaha illa Allah, kila atakayetamka la ilaha illa Allah niandikieni. Kwa hiyo kuandikisha si jambo baya bwana, hili jambo lipo. Hata Umar aliweka dawawin. Unawazimu. Hii ndio ushahidi wa hayo unayoyafanya, kwamba huyu mwanachama hai, huyu maiti. Umetoa wapi hayo katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa hawa watu wana vituko vingi sana, hata wao wenyewe pia hawakubaliani kwa sababu hawakukusanyika kwa ajili ya dini, na ndio maana mizozo haiishi. Mara unasikia kuna kundi la Babara sita, kuna kundi la Barahiani, wengine wataka toki wamtoe waweke mtu wao, wengine wamezuia kwamba wetu ndio huyu huyu. Na yeye muda wake wa katiba, kwa katiba muda wake ushapita, alikuwa atakana aitishe uchaguzi. Sasa hivi anafanya kampeni za hakuna kulala ili aendelee kuwa mudiri pale. Muda umeisha, kama yule Nkurunziza wa Ulaya. Ndio haya ya Barahiani sasa. Wamekumbusha jambo zuri sana, muda ushaisha. Kwa hiyo uhizbia ni jambo moja baya sana. Sasa wale wamejenga katika misingi ya uongo, kudanganya danganya watu. Alhamdulillah, walillahi alhamdu, wanachama. Bali kusema ahli sunna, sema wanachama. Hata majina pia yabadilika. Ahli sunna, basi ita hiyo ansar sunna. Sasa hivi ni wanachama, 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 wanachama wa nini? Mnataka kwenda wapi? Katika talbisi wanazoifanya wanawafundisha mpaka wale watoto wao talbisi, kwa sababu Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala anasema katika nguzo za uhizbia, nguzo za uhizbia ni tatu. Nani kuzitaja ikiwa ni salafi? Tuna mikono mbona michache? Nguzo ya kwanza al-kadhib, Ya pili al-khidaa, ya tatu at-talbis.
Alkhidaa.
Nguzo za uhizbia ni tatu. Na hizbi walazima wasifike na sifa hizo. Kwanza ni uongo, lazima waseme uongo ndio watakuwa wanakwenda sawa sawa katika mambo yao. Hisabu watapiga za uongo, wataongeza masufuri sifuri.
Uongo, talbis, kugeuza geuza maneno na kuyafanya yafahamike tofauti. Ni mafahamu namna alivyokuwa akimtetea Ibn Sina kwa talbis, lakini alhamdulillah watu wote sasa hivi washajua kwamba hili ni jitu mulhid qurmutiyu na khiana au khid'a, wanawahadaa watu wakapora misikiti yao. Sasa nyinyi bwana, tuleteeni hati. Ole wako upeleke hati, hata kama kiwanja cha babako cha nani, umetoa pesa umejenga mwenyewe, ukipeleka hati tu basi msikiti si wako tena, na utapelekwa mahakamani. Hawana mchezo kabisa, na hawawezi kuiendesha. Wataendesha misikiti yenye michango, kila baada ya swala kapu la pita. Wao wanaangalia mapato tu, kama vile TRA zinaangalia zinazoingia tu, zinazotoka julikani zinakwenda wapi. Si kwamba labda hizi zitakuwa sahihi ni mishahara ya walimu, kuna mwalimu yuko Mavovo huko, Mwakigembe wapi, labda tumlipe mshahara afanye dawa. Hamna, wewe utajitegemea bwana. Maswahaba walikuwa na majani, wewe mbona uli huku? Mapesa ya kusanywa tu, mapesa ya yaani wana balaa gani hawa watu? Hiyo ni mambo ya kukusanya mapato tu, kukusanya mapato. Wao wanasema wamtukana shehe wetu, nanyi tukaneni kama mwaweza, kama matusi kama ni rahisi, sio tukana tu. Lakini haya ni maneno yanaingia kwenye akili ya kila ahli sunna, kila Muislamu aona kwamba haya mambo yanapokwenda si sawa, hii ni kinyume na haki, hii ni batil. Kwa hiyo watu wanapendana na kuchukiana kwa misingi, kwa maslahi ya kidunia na si kwa misingi ya dini. Ikiwa sisi mathalan tumekhalifiana na mtu fulani tukatengana naye kwa dini, sisi hatulaumiwi katika hilo, na tumeshakhalifiana na wengi. Yeyote atakayekwenda kinyume na kutaka kuharibu dini tutakhtilafiana naye. Hata kama leo atakuwa salafi, kesho atahesabika hizbi. Usije ukasema watu pia na red card tu, kazi kutoana tu. Hii ni dhambi ya ubaguzi. La, hujui dawa ya salafia. Dawa ya salafia ilivyo, ukikengeuka utapewa indhari, utaonywa, utanasihiwa, utalinganiwa. Ukileta kibri na inadi na israri ukaanza kufanya talbis, tutakutahadharisha. Kaina man kana, yeyote atakayekuwa. Hii ndio dawa ilivyo. Kwa usishangae fulani huyo Hajuri ilikuwa akimsifu, leo amemtoa. Hajuri katolewa, na mwingine atakayekuja atatolewa, akaenda kama mwenendo wa Hajuri. Hivyo ndivyo hali inavyokuwa. Hii ni dini, hakuna kuleana, hakuna kuleana katika mambo ya dini. Amenasihiwa na ahlul ilmi, hakusikia, atatolewa. Wala wachuoni wamewatahadharisha. Kwa hiyo masala ya kusema hao Maalibani wanawaona watu wa Pongwe ni mahizbi, yanatukusudia sisi huko. Wache waseme, si hao tu, wengi, hata nyinyi mwaona sisi tumeanzisha salafia jadida, lakini inachoangaliwa ni hujja, innama alhujjatu fil athar. Alafu kuna watu ambao wamepinda wazi na nasaha zimekwenda kwao kwa wingi. Kwa mfano kule Mombasa, ikhwa hawa, kuna watu wanaitwa QSS wakiongozwa na bwana mmoja jahil murakkab, a'ma yaqudu basiran la aba lakum qad dhalla man kanat al-umyan tahdihi. Bwana mmoja kitaba sawadi, alisoma kabisa mambo ya dini, lakini huyo ndiyo asili ya fitna ya kumtoa al-akhi yule Abu Bilali Nu'mani akamfanya hizbi, kwa sababu ya maslahi ya QSS, kwa sababu kule wanapata mshahara kutoka Canada, na mshahara kutoka Canada yule Abdul Munim anapitisha kwa Basawad, alafu ndio anampa Nu'man. Kwa hiyo Nu'man akimkhalifu huu kule utakatwa. Kwa hiyo imekuwa afanya upumbavu wa hali ya juu na kuwakhalifu wenzake kwa mambo ya wazi kabisa, yale yale aliyofanya Barahiani ndio anayofanya yeye. Sasa hivi kuna mahakamani, kuna jamaa walitoa msikiti wakawakabidhi masalafi. Msikiti huu uko Kongowea, al-akhi ndio imamu pale Abu Zainab Sheikh Qasim, ukatolewa ukaandikwa kwa masalafi, wale wakawa lazimishwa lazima uandikwe kwa jina la QSS. Kwa nini QSS iko Canada huko haijanunua msikiti? Msikiti umetolewa na hawa, na kuna plot ikatolewa, ilikuwa itolewe pesa, pesa zile zimetoka sehemu mbalimbali kwa masalafi Tanzania, Kenya na wapi, mnanielewa? Wale wakalazimisha ile plot lazima itolewe kwa iandikwe kwa jina la QSS ya kina Nu'man.
Wakasema basi tutaandika hapa QSS na hapa tutaandika Masjidi Mulla. Angalia walivyokuwa na khiana hawa watu mahizbi. Wakaenda wakafanya firikiti zao, ile Mulla wakaifuta kwenye title ile. Imekwenda sasa hivi kesho mpeleka mahakamani kama Barahiani. Alafu watu wakimradi, tumekaa naye tumempa nasaha, vikao vya pamoja, vikao vya siri, mimi binafsi, bwana mwenendo unaokwenda nao sio. Waonaje tulivyokuwa hapo nyuma katika dawa? Hakubali kabisa. Yeye anasema ni kweli, lakini wajua watu wana, akitoka huku anazungumza tofauti. Sasa hivi anakuja na maneno anasema kuna watu wajifanya wao kuwa ni super salafi, wanajiita wao. Hakuna anajiita super salafi, acha wazimu. Salafi ni salafi, ule ni wazimu wa kihizbia. Hapa Tanga wana agent wao ambaye mimi namfahamu, hapo nyuma alikuwa ni mudiri wa jimbo la Mirerani kule, aitwa Haruna Rasi. Bwana aling'ang'ana na Barahiani mpaka dakika ya mwisho. Ile dakika ya mwisho saona kwamba sasa mzimu waanguka, nitaingia aibu, maana wameshatota totoro sasa, chapa chapa. Akaona ajivute, akasema, akaachia umudiri, akaresign, akakimbia zake Mombasa kwenda kusoma Kisauni, akajipendekeza kwa masalafi, akawa hudhuria darasa la Sheikh Ahmad, yuko pamoja nao, akaonekana salafi sasa kwa dhahiri. Kwa hiyo akachipukizia usalafi wake kutokea Mombasa, baada ya kuwa huku mambo yashakuwa mabaya, jimbo lile lote limeshayeyuka, akatokezea kule kwamba salafi kwa kule Mombasa. Sasa kweli tukampokea ndugu yetu, tunaona kwamba masha Allah amekuwa na kheri. Imetokea fitna ya kina Naamani, aungana na wale kuwapiga vita masalafi sasa. Na huku Tanga tunaona yuko na kina Barahiani na kina nani ndio wenzake, sasa wale masalafi. Yeye angalia maslahi, mara asomesha Darul Hadithi kaacha, mara asomesha Darul Ulumi, mara hivi mara vile. Sasa akikaa yeye kazi yake ni kuwafanyia tani masalafi, kuwaambia kwamba mutu bighairikum, mutu bighairikum, kufeni kwa chuki zenu, lakini hamtaweza kuisambaratisha da'watun salafiyya. Uhizbia hauna nguvu ya kuweza kupambana na da'wa salafiyya, tazidhuru nafsi zenu. Kwa hiyo sisi hatukusanyi na maslahi binafsi. Anayekosea miongoni mwetu katika ndugu zetu tunasihiana sana tena sisi. Ukiona mpaka mtu sasa atajwa na asemwa, ujue mambo yameshafika pabaya. Lakini watu huteleza, wakafanya makosa, wakafanya hivyo, watu wanasihiwa. Kibarahiani alifanya kibri, aba wastakbar wakana min alhizbiyin, hata akafanya kiburi akawa ni katika mahizbi. Sasa sikusudii haya maneno tunasema kibri ni kitu kibaya. Kwa hiyo hii ni taarifu tu ya uhizbia, na haya ni baadhi tu machache katika madhara yake. Lakini hizbia ni kitu kibaya, kinaweza kupelekea watu wakaisambaratisha da'wa sahihi, na balaa lake lilokuja hapo sasa ni kuzalisha watu wenye fikra chafu. Na ndio maana sasa angalia wao walipoikataa da'wa salafia, angalia kitu kilichowakumba sasa. Kama tulivyosoma katika darasa iliyopita hapa, ikawa vyuo vyao na madarisi zao ndiyo vyanzo vya kutokea watu waovu wenye fikra za kikhawariji. Na kuulizeni tena swali, nishauliza hivi, wale waliokwenda kuasisi Madina kule Kilindi, mji wa nchi yao, dola yao ya Madina, wametoka wapi? Wengi wao watokea wapi? Wenye fikra ile watoka kwao. Ashabul Kahfi au Alkuhufi, watu wa mapangoni kule Amboni, mkiwatafuta au wakifahamika, watokea kwenye madarisi gani? Utapata salafi. Sasa ile ndio yale ndio madhara ya kuikataa da'wa salafia na kuukumbatia uhizbia, sababu uhizbia hauna uwezo wa kupambana na fikra za potofu. Madhara yake yanakuwa ni haya. Sasa utasikia mara umekamatwa sijui kadha, wako wapi? Msikiti wa Ansari Sunna. Kuna nini? Mbona hii misikiti ya Ansari Sunna? Sizungumzi haya kwa uchochezi, nazungumza kwa ule uhalisia ulivyo, kwa sababu sizungumzi kitu kipi ambacho hakipo. Kwa hiyo hizbia athari yake ni mbaya katika dawa. Tunatakiwa tutahadhari na tutahadharishe huu hizbia usichukue nafasi, kwa sababu unakuja kwa jina la Ahli Sunna. Na sasa hivi wao wanaita sisi ndio masalafi wenyewe bwana, sisi ndio masalafi, hawa salafia jadida. Sasa wana alama nyingi, lakini leo sio wakati wake, ilikuwa ni jitaje zile alama zao. Sasa hii kwa kuwa muda umekwenda, Na kuna maswali, tatosheka na haya. Mimi nilikuwa napenda muhadhara kama huu nizungumze kipengele, yani kipande baada ya kipande, taarifu na baadhi ya mifano, alama kadha, shubha, watu wana shubhati zao pia, wataja zile shubhati zao na kuzivunja. Lakini mfumo walionao ni mfumo wa kihizbi, mfumo wa vyama, mfumo wa kibaguzi ambao haukubaliki katika Uislamu. Ni mfumo wa kibaguzi usiokubalika katika Uislamu. Wanatakiwa wajirekebishe, waweke mambo katika mahala pake, wasimamie dawa, wasione kwamba maendeleo ni kujenga magorofa, kujenga mahospitali, kujenga mashule, kwamba eti ndio maendeleo makubwa. Hata Wakristo wanayo hayo, tena zaidi ya hayo. Unaweza kusema sasa, kama ndio hivyo, mbona waje kwenye hospitali yetu? Hata kwenye hospitali ya Baniani si twenda, si duka la Baniani hilo, utakataza kwenda kununua au utaki wateja? Umeshaweka duka, umefungua, utakuja kununua. Sasa huwezi mtu ahli sunna hawezi kujifakharisha kwamba maendeleo, eti maendeleo waangalia nini? Waangalie kwamba kuna magorofa 5 yamejengwa, kuna shule 10 zimejengwa, kuna hospitali. Kinachoangaliwa vipi dawa inavyokwenda katika miji na vijiji na watu na kadha na kadha, na sunna imechukua mkondo gani dhidi ya fikra potofu na kuenea kwake. Lakini si masala ya kujisemea tu ovyo ovyo na kuangalia vitu visivyokuwa. Ni watu wajitolea mali zao, na hapo hapo mwajigaia zenu, mchukua khumsu kama mashia. Katika maneno pia Barayani aliyozungumza, sasa wao kazi yao kuturadi sisi tu, lakini kuna masufi, kuna mashia, wao wamewanyamazia kimya. Haya maneno ya kweli au wataka sisi tuzungumze maneno ya kuwatukana kadha ndio ufurahi kama vile unaofanya wewe, sio? Sasa hapa haki yao tena qist wazi. Nasema tunaomba ubainifu juu ya misingi ya kutumia dharura inayohalalisha lililoharamishwa. Na kwenda kwenye maswali sasa. Mwelekeo wa swali ni katika swali la taasisi. Je, iwapo nchi fulani kama hii Tanzania au nyingine yoyote ile, serikali ikawateza nguvu masalafi katika kuwaamuru wasajili madarisi au marakizi zao, na serikali hiyo hiyo iliyolazimisha hilo inakubali taasisi moja kuwa na matawi, yani branches, hata nchi nzima, wakatumia kwa kutumia kivuli chake, wakati hilo lipo inawezekana, kisha wakawa masalafi hawaitumii dharura kupitia taasisi hiyo, badala yake kila markazi ikifuatwa na serikali kukalifishwa juu ya kuwa na taasisi, ikawa wanafungua zao binafsi bila kuitumia ile iliyopatikana mwanzo, baada ya kukalifishwa na hainyimi wenzake wakihitaji kivuli chao. Je, kwa hali kama hiyo haitakuwa ni uhizbi? Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Tuwezi kusema kwamba, nadhani limeeleweka swali, tuwezi kusema kwamba huu ni uhizbi, na wala sisi hatuwezi kusema kwamba, maana hapa ni kwa mfano au jambo hili liko kwa markazi Ibn Taymiyyah, wala hatuwezi kusema kuambia watu wote wawe chini ya kivuli cha Ibn Taymiyyah kama wanavyodai baadhi ya mukhadhilun kwamba sisi tunafanya kampeni za kuwaita watu waingie katika taasisi ya Ibn Taymiyyah. Sisi tunasema kwamba wale ambao watakuwa wamepata wasaa wa kufanya hivyo, kwa kuna wepesi wao kusajili, basi wasajili. Hawakupata wasaa huo na wamepata dharura na wakaona kwamba wawe chini ya taasisi ya Ibn Taymiyyah, khalas, itakuwa kwa dharura hiyo sisi tunaweza kusaidiana nao, kwa sababu sote sisi katika dawa yetu ni ndugu, tuko kitu kimoja na mwelekeo wetu ni mmoja, wala hatuhitaji hati za viwanja vyao wala madarisi zao wala kitu kadha wa kadha. Kile kinachotakiwa katika utaratibu kitafanyika, kile ambacho hakiko katika utaratibu hatuwezi kujikalifisha kukifanya. Allahu a'lam. Sema Barayani asema apigiwa simu na watu wa Moshi kwamba pole babu, ni kijana, yani wewe ni mimi hapa, ni hizbi, kumbe umevuruga kule Moshi na sasa hakuna darasa zozote zaendelea. Nani anasema hivi? Barayani anasema hivi. Sijasikia maneno, nilikuwa nataka nisikie ili nijibu Nimjibu Barahiani, lakini sije nikajibu ikawa ni uzushi kazushiwa, kwa sababu sisi hatutakiwi tuwazulie hata watu wa batil, hata Wayahudi au Mnasara au mshirikina, hatutakiwi kumzulia uongo, achilia mbali Barahiani. Naam, amezungumza hayo. Ala, basi nakuamini kwa sababu kwangu wewe ni thika, kwa sababu hii karatasi imekuja simjui ni nani, yani aliandika karatasi hii hajulikani, kwa hiyo sijajua ni nani, kwa hiyo siwezi nikatoa hukumu. Watu wa Moshi hapa wapo. Sasa azungumza Moshi wapi? Labda Moshi Kirikiri, Machame, Kwale uko wapi sijui. Azungumza Moshi wapi? Wazee mpo hapo? Maana watu wa Moshi hapa wapo, wamekuja kwa ajili ya semina. Sasa akisema kule Moshi kuna watu wamempigia simu. Maana kule alikuwa na kikundi chake kidogo, kile kikundi pia kikawa kikamkimbia. Alitengeneza kikundi cha baadhi ya vijana, mmoja al-akhi amefariki, Allah amrehemu, alimshawishi katika maneno akaingia katika upande wake, lakini waliahidiwa pesa kwamba watafunguliwa sijui ma supermarket sijui vitu gani huko, kwa msio na wasiwasi mambo yatafunguka. Kadhab. Wale wakapata tamaa mambo ya pesa, wakishirikiana na bwana mmoja akiitwa Abdallah, wanamuita mwanachuoni, jamaa mmoja mtu maslahi yuko pale baadhi yasomesha, mdigo mmoja kutoka Denyenye kule Kenya. Pale ni mtu maslahi hivi. Kwa hiyo akawa yuko pamoja nao wale na vijana wengine, kadanganya danganywa, wakafungua ofisi pale, wakaweka tawi mtaa fulani pale. Alafu ile ofisi yenyewe sasa pesa za kulipa kodi akawa pia haleti. Sasa shehe, kodi vipi hapa? Taibu, ina maana nyinyi huko hamwezi kulipia. Akishatajua masala ya pesa basi inakuwa tatizo tayari. Ile ofisi ikabidi ifungwe kwa sababu mwenye nyumba ataka nyumba yake, hakuna kodi. Sasa alianzisha kijikundi pale, lakini mwisho wake wale vijana wale wakamwona kwamba huyu ni mtu muongo, wakamwacha. Watu wote pale alhamdulillah wako kitu kimoja. Kuna watu wawili tu walitoka na mahajawira na mpaka leo hawajarudi tena. Na hawako Moshi, ndio kwa Mererani, huko mwingine mwenye taabani wala hajielewi. Sasa kama hao mahajawira ndio walimpigia simu, basi tuampa hongera bwana, hani allak. Mahajawira pia kupigia simu bwana. Lakini alhamdulillah ndugu zetu wote wa Moshi wao kitu kimoja na tuko nao kitu kimoja. Kunao katika semina hii na darasa kule zaendelea. Walillahi alhamd. Ama uthibitisho upi katika hili? Kadhalika Boma. Boma Barahiani pale ana mtu. Allahu almusta'an, hata mtu mmoja hana. Sasa nani alimpigia kule? Haya. Hili taliacha. Tushamaliza hilo. Ashajijibu bwana, anasema swali, ikiwa mtu anaungwa na mahizbi. Maana swali moja, ikiwa mtu anaungana na mahizbi kama Haruna Rasi kuendesha semina na kuwapokea mashehe mbalimbali ambao wametahadharishwa na maulama, je, mtu huyo ni salafi? Hatuwezi kumtoa katika usalafi, bali atakuwa amekosea katika hilo, tutamnasihi. Maana Haruna Rasi si salafi, kwa haifai kuungana naye katika hilo. Yani yale ambayo hayako katika hili nililozungumza sasa hivi sitayajibu kwa sababu nahofia nitatoa maelezo marefu ambayo yatafuta hali na nitakayabaki hivi hivi haya niliyozungumza. Sisi tuko na mahizbi leo. So ni ipi hukumu ya mtu salafi anayesoma kwa makhawarij, akiulizwa anadai anasoma lugha ya Kiarabu, fahuwa minhum, anatahadharishwa mtu huyo kwamba asifanye hivyo, akiendelea fahuwa minhum, atakuwa ni katika wao. Haifai kusoma kwao kama tulivyosoma katika hadithi, katika athar, maneno ya Abu Qilaba al-Jarmi na wengineo. Haifai kusoma na kuchukua ilmu kwa watu kama hao. Watu kama hao watakiwa watanabahishwe kwamba hiyo sio njia sahihi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Asema hal yalzamu ala talaba fi bab al-jarh an yasalu wa yaqulu hal dhahabtum ilayhim au qaddamtum ilayhim an-nasiha, yalzamu an ya'rifu dhalik. Barakallahu fikum. Yani maana swali, je, inalazimu, ni lazima kwa mwanafunzi katika mlango wa jarhi wa taadili kuuliza Je, umemwendea au umempa nasaha? Na ile je, lazima kujua hilo? Huu ni katika mlango mara nyingi hutumia awamu. Mtu akijeruhiwa na kutahadharishwa, sasa shehe, ungemfuata. Hii Tanzania hii utafuata watu wangapi? Ameniambia hivi, ni watu wangapi waliopinda utakaowafuata? Mara sikia mtu yuko Tabora.